Anasema Yanga ameenda makundi kwa ushauri wa ufundi ama ushauri elekezi kutoka kwa Simba, kwamba Simba wanakwenda makundi, wao wanajua namna ya kwenda. Kwa safari wakawaibia kidogo siri kwamba mkitaka kwenda makundi fukizeni hapa, rukeni hapa, piteni hapa. Kweli mmejifunza kwa Simba kwenda makundi safari hii?
Tafuta, yani sisi tumekaa na Simba, si ndio?
Yaani ya ushauri kwamba mmedokolewa, wameuza kidogo ujumbe.
Tunakaa nao
Uzalendo eti umefanyika hapo.
Kuna video moja ya Ahmed Ally, msemaji wa Simba, alikuwa akizungumza kuhusu Yanga kwamba hao ndo shughuli yao ishaishia hapa, hao sijui ni kitu gani. Hao watu kama kweli wangekuwa ni kweli ni watu ambao wana ushauri kuhusu sisi, basi hata yeye asingeweza kukaa mbele akazungumza hayo. Kwa hiyo sisi tumeenda tumefunga kwa uwezo wetu, na ndio maana walichukia na wakanuna, na wataendelea kuchukia na kununa, na wataarifu kwamba kuna mechi ya Simba na Yanga inakuja. Yani katika huu uwezo, kwa sababu Yanga hii kila kukicha inaongezeka nguvu, kila kukicha inapanda tena kutoka hatua moja kwenda nyingine. Wajue kabisa kwamba katika ili swala Wandengereko wanasema kifo kimbonaga, kifo kimeumbwa na watakutana na sisi. Kuna siku itafika na watapasuka. Wanasema ipo siku yaja watu watakimbia wakifikiri kwamba watauzima moto wa milele. Kwa hiyo Yanga tunawapelekea moto muda sio mrefu. Watu wa Simba wakae wajue kabisa kwamba dakika yote sisi tutaanza kuwapelekea moto, tutafika kwao na tutawatandika. Hiyo
Kwa kimataifa hamjajifunza chochote kwa Simba?
Hatujajifunza na wala hatujafunza. Hili tunafundishwa nini wakati wao ndo walikuwa hawataki sisi tuende? Hivi nani waache unafiki. Sisi tumeshinda kwa nguvu zetu, kwa uwezo wetu, hatujashinda eti kwa sababu kuna mtu katuita kutuambia hili wala lile. Uongozi umeenda kukaa na wachezaji, na ndio maana tunasema mpaka sasa wana Yanga wachezaji wetu hawana baya kwenye hilo, kwa sababu hawana baya kwa sababu ya engo moja kwamba wamefika makundi. Sisi tulitaka tu wafike makundi. Kusogea kutoka hapo kwenye hatua hiyo kwenda kwenye hatua nyingine, hiyo tutafanya msimu mpya unaokuja, kwa sababu kombe hili tunalo. Wana Yanga tunapiga kifua. Kama unabeua hivi, mwana Yanga fanya kama unabeua. Jitikise kidogo nkankanka. Yaani Yanga unajua tuna hasira. Kwa hiyo na wataarifu tu kwamba hiki mnachokiona wanachopigwa pigwa wenzenu na nyinyi kinakuja. Alafu wanalalamika, oh, kwa nini Yanga amemfunga mtu fulani, katoa hela, kafanya hivi, kafanya hivi.
Nilikuwa nataka nikuulize hilo la bahasha.
Mimi nataka niwaambie tu kwamba katika unbeaten 49, tatu za kwao. Yaani sisi tumewapiga. Kwa hiyo kinachoonekana ni wivu wa mapenzi tu, kwamba hawapendi sisi tutembee na watu wengine, wanapenda tuendelee kutoka na wao tu kimapenzi. Kwa hiyo hawapendi kutuona tunapotoka na watu wengine, ni wivu tu. Wana Simba wana wivu, ndio maana hawapendi. Na kama hawana wivu, tunaomba mechi ya kesho Yanga na EF, Yanga ikishinda washangilie. Wasiposhangilia wana wivu wa kimapenzi, kwa sababu wanachukia mke mdogo kutembea na mume.
Wala miogo ndo nyinyi mnaitwa.
Sisi ndio wala miogo, hatuna shaka kwenye hilo. Sisi ndio wala miogo, wao wenzetu ndio wao wanaweza wakafungika kwa urahisi.
Bwana, huyu ni Mboto, Haji Mboto mwenyewe, kaka mkubwa, ameweza kuzungumza mengi, na huyu ni shabiki na ni mtani pia wa klabu ya Simba. Kwa yale ambayo alikuwa anasema hapa kuhusu Juma Mgunda, leo ni yale katika kujinasibu na klabu yake Yanga ambayo ni unbeaten 49, lakini pia wana mchezo mwingine huko jijini Mbeya, na kama wakifikisha mchezo wa 50, anasema baada ya mchezo wa 50 watakuwa sasa tayari hata kuachia moja mbili kupoteza mchezo huo. Ni kweli jambo la kusubiri na kuona hapa. Mimi sina la kusema zaidi ya kusema kwamba kutoka hapa airport mkabala kabisa na njia panda ya kwenda Ulaya, hii ni Lokoma TV na mimi ni Isike Fred Eli Kapitano. Ukinipa chafu mimi nitakupa safi, ukinipa nyeusi nitakupa nyeupe iliyong'aa kama tishu, ukitema kushoto mwamba nafukia kulia, alo we alo tena agi aga. Kama nakupa alafu nakunyima, golikipa na muweza unaishenga hapa. Nyuma ya kamera yuko Snad, kameramani bora kabisa kutoka katika kizazi hiki cha Mama Samia Suluhu. Lakini sio hivyo tu, Kipinga Elnus ndo aliendesha BWM kutoka Lokoma headquarters Sinza Mori mpaka hapa. Lakini Empire Lokoma Limited ndani yake ina Lokoma TV, Lokoma Media, wanajihusisha na mambo mengi sana mazuri kubwa, wanapiga picha za ndani, lakini picha pia za kukufuata popote pale ulipo, wanasema outdoor, wanapiga na zile za indoor. Na sio hivyo tu, wanapiga picha za mashughuli yote kuanzia harusi, wanasema wedding kwa kimombo. Lakini sio hivyo tu, birthday yako, send off, kitchen party na shughuli nyinginezo zote wanafanya hivyo. Na sio hapo tu, masuala ya production kwenye masuala ya videos, iwe mwanamuziki, uwe wewe ni mwimba gospel, bongo flavor na hata mtu wa film, kama una story yako nzuri unataka itengenezwe kwenye videos, watafute Empire Lokoma Limited. Wanapatikana wapi? Jijini Dar es Salaam kwa Amos Makalla, mtaa wa Sinza Mori. Ukifika Wanyama Hoteli, kata kushoto kidogo tu utaiona ofisi ya Lokoma Ikiwa ipo vizuri na kusubiri kukudumia. Quality ndo tabia yetu, ubora ndo asili yetu. Mimi ni Isiko, mara nyingine nipo na mpiga kura Mboto. Tunamaliza shughuli yetu, kaa kitako usikie kinachofuata.